Nzuri, mambo vipi?
Kwa majina kwanza ungejitambulisha.
Naitwa Hasani Bakari Mfaume.
Hasani Bakari Mfaume, bila shaka ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanahusika katika uokoaji siku ya leo.
Ni kweli kabisa, nilikuwa nahusika katika uokoaji.
Unaweza ukatudokeza kwa ufupi pengine hali ilikuwaje kuanzia mwanzo mpaka hivi sasa ambapo tumeambiwa kuna baadhi ya watu bado wako chini?
Lile jengo lile muda huo nilikuwa kwa mtaa mwingine, lakini ni pale pale tu. Tumesikia tu linakatika, ilivyokatika tukaenda kuangalia, tukakuta jengo lile limetitia, tukaenda upande wa pili, tukaenda kutoatoa madongo kwa ajili kuokoa ndugu zetu. Na baadhi tumeokoa hadi saizi hapa mimi niliokoa wanafika kama wanne.
Wewe peke yako binafsi.
Na wenzangu siwezi kwa peke yangu, siwezi kuokoa. Wanafika kama wanne.
Pengine kwa namna ambavyo ulikuwa ukiangalia hali wakati mnawafanya uokozi, njia mahali ya kule chini iko vipi na kuna uwezekano wa kuendelea wengine kupata kunusurika pengine?
Ndio. Upo uwezekano wa kunusurika wengine sababu kuna uwazi, lakini sasa ndio kushaingia, sasa kushaingia kiza. Ila kwa upande mwingine yule pale usio wa mashariki yule ndio kumebana kabisa. Yaani gema lile limekuja kugota chini kabisa, ndio maana tunapata shida kuokoa wengine waliokuwepo. Kuna mili bado inaonekana pale, lakini kutoa ndio shida.
Lakini
Vimekuja vifaa bado wanapekesha pekecha askari kwa kujaribu kwa nusura.
kwa namna ambavyo umekuwa ukitazama ukiwa chini kule, unaona kuna watu ambao bado wako hai.
Bado wako hai, wanaita tangia muda huo wameita, lakini sasa hizi itakuwa wamekata moto tu, labda wamezima au kutokana na sauti zimelala au wamekata tamaa, lakini bado wapo.
Nilisikiaje sauti yani ilikuwaje? Nilisikia sauti anapiga simu.
Kuna wengine bado walikuwa wanapiga simu, kuna wengine ndio walikuwa wanaita jamani, tupo huku, tupo huku, tupo huku. Ndio hivyo.
Bwana, shukrani sana.
Asante.